Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness. Try Jesus, try Jesus, try Jesus and see his greatness.
The word? Let us pray. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu ya neno lako adhuhuri ya leo. Tubariki tunapoenda kulisikiza neno hili ambalo Bwana umelitayarisha adhuhuri ya leo. Asanti kwa sababu mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno lako liko hai. Nena pamoja nasi kupitia neno lako na utubariki, kwa maana Mfalme, neno hili litakuwa msaada wa mtu adhuhuri ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Amen. Tuko bado katika prophecy ya 2026. Kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, tuliweza kusema kwamba this is the year of breaking thy siege, na tukasema kwamba this is the year of renewal. Mambo mapya inaenda kutendeka. So be ready for renewal. Bwana Yesu asifiwe. And that siege is gonna be broken. And I want to believe ya kwamba inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Na tukasema kwamba kunayo unabii ambao Mungu alitunenea, na nikasema nitahubiri unabii huu mpaka nimalize, ili tunapoenda 2026 utajua vile Mungu alivyoongea, utajua hatua ya kuchukua na utajua vile unastahili kufanya, because again, our faith comes by hearing and hearing the word. So we shall pray even things pertains our nation, na naamini kwamba tutabarikiwa. Hallelujah. Na nikasema number one prophecy was this year we will start with difficulties, but in shortest time things will be easy. Alafu tukasema it will be smooth and with a lot of success. Alafu nikasema there shall be great peace and rest. Na tumeimba hapa breakthrough and victory. That will happen this year and a lot of blessings shall follow us. Nilisema hilo jambo na nikazungumzia last week na sitalirudia tena. Mahali ambapo nilifikisha last week was prophecy number 2, there will be separation and alignment. And we read in the book of Matthew 10, 34 to 36. Na tukaona vile Yesu alivyosema kwamba ndugu zake ni nani, dada zake ni nani, na wazazi wake ni nani. And we read a continuous message from the book of Matthew 12, verse 48 to 50, and Mark 3, 33 to 35, and Luke 8 from verse 21. Na nikasema jambo hili ya kwamba God shall bring a separation. I spoke it in a vast way. Allow me not to repeat it again. Bwana Yesu asifiwe. Now, I would like you, wale ambao hakuweko, I want you to write a prophecy ya number 3. And I say number 3 prophecy is that let's pray for our nation. Kwa sababu there will be demonstrations and they will be on the rise. And I said as early as this month of January. And we say let's pray for our youth, because our youth are passing through difficulties and may explode in Kenya, also in Africa, and also in the whole world, if we don't look at the youth affairs. Na nilisema jambo hilo, nikasema kwamba when a nation becomes and badala ya kufanya jambo la kuweza kufariji, inakuwa frustrator of its citizens.
Hili jambo linaleta demonstration. Niliposema mambo haya nikaonyeshwa, na hili jambo likawa linanisumbua, kwa maana kila wakati nikiomba naonyeshwa tu vita katika taifa letu, naonyeshwa watu wakikimbia. Na nikaambia Mungu, wakati tuliomba ulisimamisha mawimbi. And I remember last year the same time like this, ama December tukivuka, I spoke about demonstration and I said we pray for our youth. Sikujua kwamba youth watakuwa na demonstration kama hii. And I want to say as a voice of God, let the leadership of this nation, may God help our leaders with the wisdom that comes from God. Wajue the way they are going to handle our youth. Wajue vile ambavyo kizazi hiki kinamaliza shule, because they are working very hard. Wanabebeshwa vitabu, wanasoma asubuhi na mapema, wanatoka jioni weekdays when they're supposed to rest, wako kwa shule in the name to become a better people. Wakifunga shule, wengine wanacheleweshwa kufunga. If it were not for the decision that came with one of the ministers of education kusema kwamba hataki watoto waende shule wakati kumefungwa, walikuwa wanafunga shule, lakini tunakutana na wao kwa barabara. Unakutana na katoto kadogo kamebeba bagi kubwa kwa mgongo kuliko weight yake. Wazazi wanabebeshwa vitabu ili watoto hawa wasome. But I want to say, wakisoma wanapita vizuri, wanatia bidii, wengi wanaingia university. Na ukitaka kuelewa vile ninavyosema, enda uangalie graduation, uone vile watoto ama wanafunzi wanajaa kwa graduation. Then a question comes, wanapomaliza waende wapi? Na ndiposa tulipokuwa na graduation ya one of our own, Pastor Tinya's daughter Helen, I brought a counselor from university akuje anenee huyu mtoto na anenee wengi wanafunzi ambao walikuwa katika hiyo graduation, wamemaliza shule lakini hawana kazi. And that's why you see with that frustration. Do you know watoto wetu wanaenda ku risk their life, wanaenda all the way to Russia. Yaani mtoto anajificha, mwanarika anaenda mpaka Russia, afadhali apigane vita. You may ask yourself, why are they risking? Na hata ukisikia historia vile wanakufa, because nilisikia kule Russia wakionekana drone inaachilia bomu. Mmoja ambaye aliepuka alisema kwamba alipoingia the battlefield, kile ambacho aliona ni maiti zimejaa kila mahali. Alafu unaingia pale kwa comment, unasikia vijana akisema, "Please show me, I want to die early, let me die in Russia." Unakuta a frustrated youth hawaogopi. If you call them, just make a joke, you try to call them uwapeleke Russia kwa vita vya Kuwait, utashangaa wakati ambapo utaona wakijitokeza wako tayari kwenda katika zile vita. Mungu asaidie sana taifa letu. They are demonstrating because they are lacking. Na kile ambacho ni cha kushangaza na cha huzuni tunastahili kuombea kama taifa letu ni kwamba viongozi ambao wanastahili kutengeneza opportunity, badala ya kuwatengenezea opportunity, wengi wamekuwa selfish. Wanamaliza jinsi, wanapanga jinsi ya kuwamaliza, wanapanga vile ambavyo watakuwa kama campaign tools, vibaraka vyao vya kuwainua. Hawana chochote mafikira ya kufikiria youth. Then comes another thing ambayo inanitia huzuni.
Mimi ni mchungaji, nitasema na ifike katika dunia yote, taifa lote. It is very sad. Wakati huyu muyuthi amejituma, ameenda amefungua kakawash kadogo kama kale kakawash kako pale. Huyu mwana youth amejituma, ameenda kupika chai, azungushe chai. Huyu mwana youth amejituma, amechukua matunda, azungushe matunda. Huyu mwana youth anazungusha chai, anazungusha smoky, mayai, amejituma. Unakuta kwamba akijituma pia pale pale hapatiwi nafasi by the same government. Akiweka kibanda inabomolewa, akifungua biashara kanjo ndio hawa wanamfrustrate. Instead of facilitating our youth, they are frustrating. Wana frustrate wanarika wetu, wanashindwa na kuendelea, na inakuwa ni jambo baya sana, kwa sababu hawasaidii wanarika wetu. They frustrate our youth. Kwa hivyo unakuta kwamba mtu ameanza kitu, msichana amemaliza university, hana jambo lingine, amefungua kakibanda ka chips, anapiga ka chips kadogo pale, akiweka chips mahali pale, tena ndio hawa wanamfrustrate with the same chips. Unakuta kwamba our youth are getting frustrated. May God help our nation, kwa sababu wasipofanya vile linakuwa ni jambo la huzuni. Mmoja wa viongozi ambaye sitamtaja alisema vile ambavyo viongozi wengine wanakatalia Nairobi, lakini kule kwao wamekataa kutengeneza mashule na akainukiwa. Lakini nikaona wanarika, I'm speaking about the youth, wanarika wa sehemu ile wakainuka na wakasema wanafurahia huyo kiongozi, wakasema kwamba viongozi wao hata hawawezi kukaa kwao, na ikasemekana wamepatiwa pesa nyingi hazionyeshi maendeleo. Wanaanza kusema ni propaganda, sisi tuko hapa hatuwezi jua ukweli, lakini kama ni hivyo, is a sad story. We need to think about our youth. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ninasema even us as a church, let's think, and this goes to the leadership of this ministry. This goes to every member of this ministry. Let's think on the ways we can lift our youth. Nimesikia challenge kwa moyo wangu nikajiuliza, na nikasema hata mimi ni serikali. Na nikasikia challenge ambayo Mungu alinipatia ni je, wewe kama mchungaji na Mungu amekupatia wanarika na umewachunga kiroho, wamemaliza shule na wamejaribu kwa uwezo wao, kama kanisa mnafanya nini kusaidia hawa ambayo ni youth? Kwa hivyo tunahitaji number one kuwaombea, na tukimaliza kuombea, wacha tuchukue jukumu la kuwatafutia makazi. Kwa hivyo kama mimi ni mchungaji, ninajua mtu anaweza kuwa msaada kwa mwanarika, wacha tuchukue nafasi yetu, tutafutie yule mwanarika kazi, wacha tumfix mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mshirika na umeketi mahali hapo unasikia sauti hii na unajua kwamba kuna youth tuko nao kanisani na uko na kasehemu, hata kama hakana pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hakana pesa mingi, lakini unajua mwana youth yule akiwa mahali pale atakosa kusumbua mzazi tena, atajinunulia kiatu. Pastor Lucy, kwa hiyo supermarket. Wacha tuchukue wanarika wetu, tuamini Mungu na wao. Najua wengine ni wagumu, hata ukiwachukua wasaidiki, lakini wacha tujibembelezee. Mama Ruby, kwa ile hoteli yetu tuchukue tu mwanarika wetu tu mmoja, baada ya kukaa nyumbani anazunguka anaona TV, wacha ijulikane alijaribiwa akakataa.
Zaidi nazungumzia Chemtai kwa maana ni best yangu na amemaliza shule. Chemtai inamuka, hebu niangalie. Wacha kuinamia sana. Usikae tu pale ukizunguka ngimoi. Ukichukuliwa na mama moja hapa, kubali tu mpaka Mungu akufungulie. Mami amesurvive, umemaliza form 4. Amesurvive na wewe. Na tumekuombea. Kwa hivyo utakaposikia nimekuita, uende uoshe gari pale, ende uoshe. Vaa gumboot. As a church we need to do something. Bwana Yesu asifiwe. So let me become an eye opener to the church and to the flocks of this ministry. Let's think about our youth. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you this because, I told you about my family from the poverty. Wale ambao mliangalia WhatsApp yetu, niliwaonyesha vile Mungu anaweza badilisha. I was very excited when I was doing that. Sikujionyesha. Wewe ambao ulishika na negative way, shauri yako. Mi wacha nikuhubirie uone Mungu anaweza ndio uweze kuamini. One of my sisters, watoto wake wakawa kwamba wako na holiday kubwa na wamefika kiwango kwamba sasa wamemaliza darasa na hataki wakuwe idle, na wamekaa katika maisha haya ambayo ni maisha ya hali ya juu. Wametoka ng'ambo, wamerudi Kenya. My sister akamwambia, you know what, I'm taking you to my brother. Akawaleta kwetu. Sasa mimi na mama Koi ni wale character ambao hatutaki kuona lazy youth. We don't like to see lazy youth. Kwa hivyo kile tunafanya tutafanya na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ni washirika wanajua waliponiletea mayouth wao waliwakuta kazini. Kwa hivyo nikawapatia wakadivide. Maina hakuwa ameajiriwa siku hiyo, ama hakuwa amejiajiri. Kwa hivyo alikuwa amemaliza pia shule. Kwa hivyo Maina akakuwa ndio atakuwa supervisor wa kuangalia workshop yangu. Sasa nimemletea makazini wake. So what we did ni kwamba to redivide the cousins. Kazini wa kwanza aende car wash na Maina. Kazini wengine waende katika Mabe Graphics kwa kazi yake na Wangui. Sasa naye Maina ni nani? Anamwambia gari ikikuja unaenda kuongelesha customer, na amejua matweng za kizungu. Matweng hai wangu. So amevalishwa dust coat. Na ni wasichana wamevalishwa dust coat. So anaambia na Maina, go and talk to that customer is coming. So msichana anatoka, you do what I'm doing. Maina is a good trainer. Sasa amepata Masai na hajui kizungu. Anamwambia habari yako msichana, anamsalimia, anamwambia Segiki sopa. Anaangalia Maina, what is he saying? It was one of the best exposure ever. Bwana Yesu asifiwe. And these people enjoyed. Walipoona Maina akiosha gari na machine, anamwambia, you know what I want to do, anamwitaga Steve, Steve, I want to do what you're doing, give me that machine. Na amevaa gumboot. Wakati mama yake alikuja, wakati shule zinaenda kufunguliwa, alikuta wasichana wamefurahi sana. Wanasema we enjoyed, we washed cars. Mama yake anauliza, what? You washed cars? Yes. Why? Because we need to maintain this youth. Number one, practically na tuwasaidie. Kwa hivyo ninapoona vile ambavyo our president is doing, at least Kenyans we need to be appreciative mahali pazuri. Anaposaidia youth na hiyo 50,000 wafungue biashara. Ndio wengine wanafikiri ni siasa, ni sawa, lakini kwangu mimi ninaona jambo nzuri. Akipata 50 akiauze smoky. I've got a voice for the president. Baada ya kuwapatia hiyo 50, ambia the government and the councils of that area, every county, wawache kuwa frustrate, wapatie nafasi ya kufanya kazi. Mr. Ruto, naitwa Maina. Umewapatia 50,000, that is good. Nataka zaidi hapo, ongelesha makanjo wana frustrate our youth. Ongelesha wale ambao wako kule chini, waambie kila myouth umempatia 50, akifungua asisumbuliwe. Na ukifanya hivyo, our youth will be happy. Situpige makofi kama nimemwongelesha vizuri. And let us be appreciative, church. Kitu kizuri kikifanywa na rais, wacha tusione tu siasa. Mimi napoona wale mayouth wamejaa kwa hiyo hema, Na wanasimama na wengine ni single ladies wako na tutoto tudogo, wanapatiwa hiyo 50, nasema that is the way to go. So as Try Jesus, tuambie our president, patia youth pesa kabisa, wacha wafungue biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakifungua biashara wapatie opportunity ya kufanya kazi, because ni jambo baya kufanya jambo hili na mkono moja kujenga na mkono mwingine unabomoa. It is not good. Lakini tukijenga, wale wanajaribu kubomoa kama wale ambao wanaitwa kanju na wale wengine ambao wana frustrate, mara ni license, mara ni nini, mara kubomolewa, tafadhali hiyo mikono isimamishwe. Bwana Yesu asifiwe. So let's pray for our youth. Kwa hivyo nataka kusema kwa hivyo kama mchungaji washirika wetu, kama tuko na mayouth ambao hawako na kazi, tuwasaidie. Tuwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo inaenda kwa kusema kwamba kama uko na mahali, hata kama ni kazi kidogo, nahitaji mwanarika, hiyo matangazo ipatiagwe Samuel. Jumapili Samuel anasimama hapa anasema kuna nafasi ya laundry. Mama fulani Mrs. Garuia amenunua mashine ya kuosha nguo na anahitaji msichana wa kanisa. Baada ya ibada uone Mama Garuia. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza tunasema Mama Ruby amefungua hoteli tu na anahitaji wasichana wawili na wawe waaminifu na sikuwe waizi, na waamke mapema na walale late na wasiangalie masaa. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye kazi, vacancy imefungu. Na si akiwa pale kazini bank akisikia kwamba kuna nafasi ya kupika chai, anasema kule kwetu kuna nafasi ya kupika chai, andika application. So let's help our youth as a church. That's the least we can do. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mabe Graphic, ukisikia unaweza pata ngiri 6 ya kasichana kamoja kama Chemtai, mwambie amke aoshe, akae kwa kompyuta, panguze, apulize, alafu namwambia photocopy inafanyangwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maina, uko self employed. Ukiona tu kijana amemaliza shule na unafanyaga kazi yako, unazunguka Kenya mzima, jana ulikuwa Meru, unabeba tu, unamwambia mimi sitakukosea ya kiatu, lakini usikae kwa nyumba, kuja, wacha kubebea spana zako, wacha kuuliza hizo mamashini. Akimaliza na mawazo yake anataka kuendelea, ako na maono yake, lakini umemshika kwanza. Akisave hiyo 100,000, imagine akijipeleka college na umekaa naye for one year. Si tujipende? Halo, angalia mwenzako, mwambie tusaidiane, mwambie tusaidiane. I usually do that. Nilikuwa na msichana Pastor Tinya wakati ambapo alimaliza university, I mean alienda university. Okay, mimi sikufika university lakini nimefika university ya kiroho. Lakini nasikianga the second semester inakuanga na holiday kubwa sana, ni ukweli. Kwa hivyo yule msichana alisema sitaki kukaa kwa nyumba, nikamwambia Otinya, bring her, I want to expose her. Nimemexpose kwa kazi ya car wash. That girl is so good. Tumekaa na yeye, alikuwa anakaa kwetu, anaamka asubuhi anaenda kazini. Sasa alipoenda ile ya kukaa kabisa tukamsahau. Sasa amemaliza. Kumaliza kabla afanye graduation, kukawa tena na vacancy. Akasema I'm going back to my pastor. Tumekaa na yeye for the whole 2025. Ametufanyia kazi vizuri. Na tulikuwa tunamwombea. Nikamwambia sasa kile umesomea mwaka huu Mungu akupatie. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia do application as many as you can. Sasa vile tunazungumza na nyinyi mwaka huu akiitwa na kuna kujaga siku na kujaga hivyo kwa nini? Wakati unataka haupati, lakini ikikuja zinakuja kama nne za kufanya uchanganyikiwe. Nikamwambia ile ambayo iko na mshahara mzuri ingia ndani yake. Today she's a teacher in one of the schools. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomaliza nikamwambia Otinya, kama uko na mwingine umemweka mlete. Sasa amenipatia mwingine. I want to say this. Let's help our youth the best way we can. Nanyi wanarika, I've got a message for you. Tafadhali usichague kazi wakati huu.
Weka maono, lakini usichague every open door. I mean, usichague kazi ambayo Mungu amekufungulia. Because the Bible says ya kwamba do not despise humble beginning. Hii ni mwanzo mchanga. The man standing before you, alipomaliza mechanic, alijikuta akiwa houseboy wa kupanda miti kwa mzungu. Nikaanza kusema nilikuwa nafikiri nafanya mechanic, huyu mzungu amenichukua kwa sababu ako na magari, mbona ananifanyisha kazi zingine? Nikajikuta namuoshea mpaka umbwa. Hapo nilijua kuosha umbwa. Kumbe ni training ananipatia niweze kujioshea umbwa zangu. Haleluya. Nijue kujioshea na paka zangu. Waleo tunaoshanga paka zetu. Nilionyeshwa na mzungu. Ile miti nilipanda, nilimepanda kwangu. What am I saying? Sikudharau mwanzo mchanga. Nikiwa hapo ndipo nilipata advertisement. Total inahitaji mtu kama mimi. And my story changed. Kwa hivyo youth, mkipata mahali, just go and start. But let's say as Try Jesus Evangelistic Ministry, wacha tuwe na jambo la kusaidia wanarika wetu. Wacha tuunge serikali mkono wakati ambapo inasaidia vijana wetu. Our youth are looking for the way they are going to come up. Na Mungu awasaidie. Tunasema Mungu awasaidie. Wasiingie kwa madawa za kulevya, wasiingie katika mambo ya usherati kwa sababu wamemaliza shule na wamekosa tumaini la shule, na wasiingie kwa hiyo TikTok ambayo inasema wewe ulisoma mpaka university, uko na nini? Mimi nilifika form 4, niangalie na boda yangu. Hello? Asiingie kwa hiyo, wewe soma kabisa. Kwa maana kwa kusoma hiyo najua siku moja Mungu atakufungulia njia. Tunaombea wayouth wetu kazi kwa jina la Yesu. Tunaombea wanarika wa Kenya kazi kwa jina la Yesu. Wawache kukufa na demonstration. Waache kupigwa risasi kwa mguu. Wanahitaji kazi. Hello? Wanahitaji kazi. Wamesoma, wanataka sasa kukua. Wanataka kuendelea. To every parent seated, please, kama uko na mtu amemaliza form 4 na ameenda college amemaliza, na kama amemaliza form 4, acha nianze hapo. Kama uko na uwezo wa kumpeleka college, mpeleke. Tafadhali mpeleke. Wengine wazazi tumejua kwamba maisha ya mtoto ni form 4. Akipita aendelee university. Akianguka ni mwanaume. Kama ni msichana ametosha kuolewa, aolewe. So we have such, kuna wale wazazi ambao wako na hiyo imani. Ndio amemaliza form 4, amepita, ni sasa ameendelea university. Ndio amefika form 4, hakupita vizuri. Tafadhali chukua huyo mtoto mpeleke college na atakuwa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali chukua mtoto wa ndugu yako kama Mungu amekupa uwezo. Chukua mtoto wa dada yako. Ninasema mambo ambayo kama pastor wenu nimekuwa nikifanya. Juzi nimeletewa Krismasi mzuri sana na Mumbi. Mumbi mnamjua. Alikuwa akiimba hapa praise and worship. December akasema I want to visit my dad. Ameletea mama Koi Christmas full house. Bwana Yesu asifiwe. Na akasoma na sisi mpaka mwaka mpya. Ni mtoto ambaye nilimchukua nikampeleka college. Mtoto akinyonyesha bidii ya kutaka kuendelea, I'm very good in that. Lakini nikimpelekea acheze, I'm very bad in that. Nitamwacha kwa mataa. Lakini anyonyeshe tu interest. I want to go to another glory. Si Mungu atusaidie kanisa letu tupeleke watoto wetu college. Si tuwapeleke kama Try Jesus. Tukiona mtoto wetu mwanarika amemaliza form 4 kama Cheptai. Why am I so much in Cheptai? And today I can speak of youth. Kwa maana huyu mtoto akiwa kwa mkono ya mama yake, akiwa pia amebebwa na dada yangu Evelyn. Unaona Evelyn mtoto wako vile anakaa? Unaona vile anakusumbua hivyo? Cheptai alikuwa hivyo. Huyu unamwona, hebu simama Cheptai na urefu yako yote. Simama. Wacha kanisa wageni wakujue. Huyu ndio Cheptai. Keti chini my daughter. Alikuwa kama huyu mtoto wako Evelyn. Na kalikuwa katoto kasumbufu.
Now let me ask you a question. Chemtai amemaliza form 4. Surely tutaangalia mama Chemtai aking'ang'ana na mtoto tena? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio tena mimi nisimame kama mchungaji wake niseme ile kosa nataka, tutamsaidia kusoma. Tutamsaidia kusoma. Chemtai ataenda college na Pastor Maina na wengine tutampeleka college. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tunajua mama yake vile ameng'ang'ana na yeye. Na mtoto mgani mwingine amemaliza na ana college? Kwa sasa ni wewe. Umemaliza form 4? Who is your mom? Wewe ni Kitengela? Ako wapi mami leo? Hajakuja leo. Leo umemwakilisha. Angalia tuko na mwingine. Amemaliza. Tukijua kile ambacho anataka, tusimame tusaidiane na wazazi wake. We shall not carry every burden. Na ndiposa naambia Mungu, Mungu nisaidie tumalize hilo ni ya kanisa. This church shall be unique. Nasema hii kanisa itakuwa unique. Hatutakuwa hapa kwa tamaa ya pesa, tuko hapa kwa sababu ya Yesu. Tukimaliza hilo, hao ndio watoto tutakuwa tunachukua hawa. Tunauliza mama yake, tunajua mshirika wetu, lakini tukiona anapeleka gari kama Nancy na Joshua, tutauliza watoto wake. Hao tunawalenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijua mtoto mama kama Chemtai, hatuachilii Chemtai. It is being very sad. Hebu mwassume, may God forbid. Sasa Chemtai anazunguka na slippers, amemaliza form 4. Na tuko hapa na Sunday anakuja kanisani. Tufikirie wanarika kama kanisa. Kwa hivyo viongozi wangu, hii ni challenge. Hata tutakapokaa chini, tuwe na ka system. Pastor Lucy, Pastor Sam, you are very good kunipanga. Tuwe na ka system. Can we have ka akiba kadogo? Our treasurer Nancy. Tuwe na ka akiba. Tuweke tu akiba ya kusaidia wanarika wetu wale ambao wamemaliza shule. Na Mungu akitubariki, wazazi ambao wako na watoto na wameshindwa kusomesha, tuone je, can we take that opportunity? Kuna makanisa imefanya hivyo na imekuwa baraka. Na si kwa sababu wako na nyingi. Tuseme example. A good example. Nikitoa tu kama mimi for example nitoe 3,000. Sasa sija underestimate utoe 5,000. Mama Rubi atoe 2,000. Ngaroi atoe 5,000. Tuanze na sisi. Washirika wetu wote, hata mtu atoe tu 1,000. Itafika 100 ama itafika? Na ipelekwe mahali inapostahili. Watoto wetu watasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapomalizia ujumbe huu wa wana youth, tuanze kufikiria mtoto wetu Chemtai. Alisema kwamba angetaka kuwa, alikuwa anataka nurse. Nurse. Kama nimeshika vizuri atatuambia baadaye na sitamuuliza. Lakini mahali ambapo anataka nurse, tutatafuta ataanzisha wapi, atasoma namna gani, mama yake anataka usaidizi gani, na tutasomesha Chemtai mpaka amalize. Wacha kuwe example because ni Sunday school wetu tumemuona. And every Sunday school child in this church, I'm prophesying in the name of Jesus, tumalize hilo mwaka huu haraka. Hakuna mtoto wa Tijema atapotelea. We shall hold our youth. Nasema we shall hold our youth. We shall hold our youth. Bwana Yesu asifiwe. Na tuonyeshe opportunities. Kama ni kwenda nje, waende nje. Kama ni kwenda ng'ambo, waende ng'ambo. Mlango ukifunguka, tujue la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wamemaliza, pengine kabla wapate kazi wangetaka biashara. Let's give a forum for the youth of this church. And what we can help, let us help. Bwana Yesu asifiwe. How good shall it sound? Tukiona Samuel ametoka kazini, amekuta kama for example, amekuta kama Mwende, na Mwende amefungua biashara. Akifungua biashara anamuuliza biashara yako iko namna gani? Alafu nao washirika tukijua, unaona vile kulifanyika juzi. Kuna msichana anaitwa Akinyi wa Nakuru, wangapi walimuona? Yeah, kumbe ni watu wanajua media. Akinyi wa Nakuru, wale ambao hamjui, ni msichana amemaliza shule, a praise and worship lady. Ako 28 years old. Amechukua pesa kama hii ambayo inapeanwa na Ruto, akafungua hoteli, lakini hakuna mtu wa kukula.
Kwa hivyo ikafika mahali akalia kwa hoteli kama amerudisha milango, akaonyesha watu vile ambavyo alivyo frustrated na vile amepelekwa na kanju ya huko. Akaambia watu, sasa nimejaribu na nimeokoka, nimeuliza Mungu why. I felt for that girl. I felt for her. She was ready to sell all her workshop. I mean, si workshop, pole mimi tukae workshop. All her hotel. Vitu vyote vya hiyo hoteli alikuwa auze. Anasema hata kama ni 150 nipatieni tu. I start again. Lakini katika umoja wa watu wa Nakuru wakasema hiyo hoteli alikuwa anaitisha 150, wakajaa mpaka jana walikuwa wanakula. Alafu katokea kikundi ikasema kuna watu wanapendaga for sure, uliitisha 150, hiyo 150 uliitisha haufungi hoteli, lakini tumekupatia 150. Hello, mimi mpaka nikafollow Akinyi, nimefollow. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwabadilisha siri yangu kwa sababu hata mimi nilituma kitu na sikuambia Mama Kui. Kasema Akinyi kufikie hata kama sikujui, umenigusa. Na sikumpigia simu sikujui, lakini ni tu si amejua leo. Ni kusikia roho ya wanarika wakijaribu. Kwa hivyo wetu akifungua biashara tusimame zote na tumsaidie. Bwana Yesu asifiwe. We are standing for our youth. So this 2026, because we are laying foundation, let it be known. And how shall we start? Hatua moja inaenda mpaka Mombasa. You just start with one step. So this time I'm giving you as a church, let's carry the burden of Chemtai. Whatever Chemtai desires to do, let give this girl hope. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza na huyu na dada huyu, mama yake atakuja, we know what they want. Tuwashike mkono. Hatua moja na uchache wetu, they shall reach somewhere. Wangapi wako tayari tuandamane na hiyo safari? Nimeona mko tayari. Viongozi wangapi wako tayari tufanye hivyo? Si tunaweza panga? Mama Winnie, inaweza pangika. Tufanye kitu Ngaruiya. Watoto wetu waende wafanye kazi. Vijana tuwafungulie kazi. Tuwasaidie, tuwachukue. Na naamini kwamba we can do something. Hallelujah. Na hapo ndipo nilisema ya kwamba tuzidi kuombea. Wanapitia mambo mazito. Our youth are passing through difficulty. Unaenda unakuta wale ambao wameingia kwa mtandao wanauliza wasichana, especially girl child. Girl child. And that's why I'm very defensive to a girl child. At least boy child kama hii ndume yangu, hiyo tunaweza kurumishana, nimwambie na utafanya na afanye, ako na muscles, lakini girl child. Bwana Yesu asifiwe. Wanapitia majaribu. Anaulizwa pale kwa TikTok, lakini si kwa TikTok, mimi naonanga kwa Facebook. What kitu kimoja ambacho unaweza ambiwa ufanye, upatiwe na utafanya kwa sababu yake. Unakuta girl child anasema pesa, nipewe pesa. Kwa hivyo ukipewa pesa unaweza fanya chochote. Ukiangalia wale wasichana wanaulizana maswali, unaangalia tule tutoto, unaangalia vile kunaendelea Nairobi hii, unaangalia vile kunaendelea Kitengela hii, unakuta kwamba watoto wasipoangaliwa na kanisa lisipochukua jukumu la kuangalia especially the girl child of the church, the boy child of the church, itakuwa ni hatari sana kwa watoto wetu. We don't have a generation. We don't have a generation. And also this goes to everyone who hears this voice. Watoto wetu wapatiwe upendo, youth yetu ipatiwe upendo, wapatiwe nafasi ya kujieleza, wapatiwe nafasi ya kupendeka. Tuache kuwa watu wa kuintimidate our youth, na Mungu atawasaidia because many are dying. Many youth are dying. Many youth are trying and they die while trying. Nilipoenda pale Kitengela, nataka mtembee ndiposa muweze kujua vile namaanisha. Tulikaa na forum ya youth doing what they can before God opens their door.
Na ukienda siku hizi pale Nomad ilikuwa, that is opposite National Bank, opposite. Mtu mmoja akaleta makontina nyingi sana zimewekwa juu. Kwa hivyo unakuta huyu ni viatu, huyu ni blouse, huyu anatengeneza simu, huyu anauza vitu twa stima tudogo tu, na unakuta mpaka wengine wanatengeneza simu hizi za smartphone. Nilipoenda pale nikakuta hata wengine wamefungua matunda kwa ka hostel kake ameweka, si hostel, ka kioski kake ameweka matunda. Sasa ukienda pale unafikiri unakutana na mama boga, unamuuliza habari yako, anasema, "Hi, what can I sell you?" "Oh, we speak English?" "Yes. I want this fruit. How much are you selling? Can I put?" Wanajua mpaka kumarinate, kuweka hizo vitu ndani yake. Alafu katika ile tu hali tu ya kutaka kujua, "You're speaking very good English. Ulisoma mpaka wapi?" "I'm a university graduate." "Hey, ulisomea nini?" Mara huyu ni engineer, architecture, lakini ako hapo anauza matunda yake. Unasikia tu kumbariki. Unamwambia unapoendelea kuuza hii matunda, you have chosen the right thing to do. Mungu akufungulie milango mikubwa. Bwana Yesu asifiwe. That's where our youth are. Let me open your eyes, because ukiona mwanarika usimchukue for granted. Love this youth, walk together with this youth. Our children want something. Every parent, take care of that child. Mpeleke college. Afanye college. Akimaliza, wacha kumfukuza kwa nyumba, umekuwa na ndevu, wachana yeye. Mwambie Mungu akubariki, utapata kazi. Kama unaweza kumfanyia kitu, mwambie si vizuri kukaa hapa, tembea tembea kidogo. Unamsaidia, chukua fare, enda uangalie kile unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. Just make sure you help our youth, because wakikataliwa nje na wewe unawakataa kwa nyumba yako, wataenda wapi? That's why they are committing suicide. They don't know what is love. Walikuwa na expectation, na hiyo nilifanya Koi nimwangalie nikamwonea huruma. Wakati Koi alimaliza college, alichukua picha yake kwa video akitembea kwa miguu. Akasema, Guess what guys? Expectation versus reality, mguu." Nikaonyesha mama yake, kamuuliza, umeshika hiyo yako hii? Na ametafuta kazi, anaenjoiwa pale, anaenjoiwa pale, anaenjoiwa pale, alafu akiwa na msichana mwenzake, alikuwa anaitwa nani msichana wako yule? Asha. Asha, expectation versus reality. Angalia vumbi kwa miguu. Na mimi niko pale kwa car wash, ako Nairobi akitafuta kazi. In other words, where parents can help, let us help. Unless tushikilie kizazi chetu mikono, watasumbuka. Let's think about youth as a church. Let's think about youth as a nation. Let's think about it. Na najua ingine nikiongelesha utasema, "Pastor, unaongelesha youth na mimi ni mama niko na watoto watatu na pia nimesota." Ni kwa sababu youth wako hakuna mtu alikushika mkono. Kama ungeshikwa mkono, hiyo jina kusota ungesema. Bwana Yesu asifiwe. We just need to boost. We just boost our youth. Whatever we can do for them. And I'm carrying this burden as your pastor, 100%. And I believe in the name of the Lord, I will start with our youth in this church. And I will start with my Chemtai. Nitaanza na Chemtai. Hata tukienda kwingine tuanze na huyu. Bwana Yesu asifiwe. College is a must. Na akimaliza college, twende kwa marafiki. So let's start. Huyu amemaliza form 4 kabla ajue cha kufanya, kazi yote inaweza patikana. What's your name, my girl? Eh? Eh? Florence. Ile kazi Florence anaweza pata kabla tu apate hiyo college. Exam itokee, ajue ni wapi kwenda. Kama ataenda college, tujue ni college gani. Tukiwatia moyo watamalizia vizuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So we pray against demonstration na tuzidi kuombea wanarika wetu. And I'm saying it is not only in Kenya. Imagine Mungu alisema this is something happening in Africa. Mliona vile kulifanyika Tanzania. Mliona vile Uganda Hata despite Museveni kuwa dictator na kuwa mtu ambaye anatumia jeshi kurule, lakini mliona vile Bobi Wine na the youth vile wameinuka. I bless Museveni for giving opportunity for at least youth to express themselves. Lakini sasa anachanganya mzuri na mbaya. Ameshinda Bobi Wine, mbona tena mfuate amuue, ashike huyo kijana wake? And I'm happy because America is intervening in this. Africa, people are getting frustrated. That's why there is battle everywhere. Why do you think there is no peace in Sudan, Congo, wherever? Mention all these, I mean these nations. Kumekosa amani because youth wamekosa kuona utawala mzuri. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini nikaona kitaifa ambalo linaongozwa vizuri. Nikaambiwa enda Amerika. Unakuta wale alienda Amerika na watangulizi, hata kale kanisa kangu kalienda juzi, kale tulicelebrate Sunday. Kalifika pale kanakuta kumeandikwa almost everywhere, we have vacancy for job. We have vacancy. We have vacancy. Yani kila mahali we have vacancy. Wewe unachagua. Hapa ni nini? Ni kuosha watoto, sitaki hiyo. Hapa ni nini? Ni kuosha vyombo, sitaki hiyo. Na nikaambiwa wale wako kule wanatafuta. Na nikasema vile Kenya imepata opportunity, Trump amekubali Kenyans. How I wish tuende tujaze visa na tuamini Mungu. Kwa sababu nchi inayotawalwa vizuri there is opportunities. Lakini nchi ya ufisadi vijana wake wanahangaika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tulisema mwaka huu wa kuweka saa, nimepitisha dakika 5. Tutaongelelea next Sunday kuhusu prayer, because Mungu alisema number 4 that we pray for premature death. I will be very much in that. Na vifo ambavyo ni satanic, which are not godly, death that are caused by anger, death caused by accident, death caused by carelessness, na death caused by people trying to bet, na death caused by witchcraft. Tutaongelelea mambo haya yote next Sunday. Tusimame.